Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopui na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika, duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Wakati huu ni msimu wa Krismasi. Tunashukuru Mungu na tunajua kwamba kila mtu kama unaniwatch ni kumaanisha uko uhai. So shukuru Mungu. Kuna mtu ako hospitali hangeweza kunitazama. Kuna mtu ambaye amekufa leo. Kuna watu hawawezi kuja kwa YouTube saa hii kujiangalilia because wanalia, wengine hawana furaha. Juzi nilisikia kulikuwa na ajali tatu ambazo ziliua watu 13 nchini Kenya. Hebu imagine ajali tatu siku moja ziliua watu 13. So ni kumaanisha kama sio Mungu hatungekuwa hapa. Shukuru Mungu, kila kitu iko sawa, watu wetu wako sawa, marafiki zetu, jamii, wote wako sawa. Kenya umekula, shukuru Mungu. Kama umekula githeri, shukuru Mungu. Kuna mtu, hii dunia ikifunguliwa macho unaweza shangaa. Kuna mtu amenyongwa na nyama leo. Kuna mtu amenyongwa na chapati. Kuna mtu leo anaendesha, leo atalala hospitali kwa sababu Kenya amekula hajui ni nini. So shukuru Mungu Kenya umekula, na tushukuru Mungu kwa sababu ya uhai. Na kama haukupata jambo ambalo maybe ungekuwa unatarajia, kuna watu wako na moyo mzuri wangetamani pia kupeana, lakini hawakupata huu uwezo wa kupeana. Mwaka ujao pia ni mwaka, tunaenda kuingia mwaka mpya. Naombea baraka za Mungu, naombea vision na mission na vision, yani mkuwe na maono makubwa kuliko ya mwaka huu. Samahani kidogo. So jambo lingine, mliona William Samoei Ruto aliweza kulisha watu 1000 kule kwa Sugoi. Na siku mbili tatu baadaye tukaona pia Rigathi Gachagua akiweza kulisha pia watu kiasi kama kile. Watu wakaanza kusema serikali ya Kenya Kwanza inajilisha, imesahau na wale wengine. Ni kweli mambo na shares, wanashare tu na watu wao. Huo ni uongo kabisa, ni utapeli, ni mambo ambayo hayana msingi. Kila mtu alisha watu wao. Raila Amolo Odinga naogojea nione video zake pia akilisha watu kivyake. Kuna watu kama Mudavadi, kuna watu kama Wetangula. Tunataka tuone magavana wakiita watu kwa mashamba zao, kwa miji zao, watu wakienda kwa mashule. Sijaona mapicha nyingi sana watu wakienda kwa nyumba za mayatima, zile homes, children homes, kuna pia old homes. Nataka nione watu wakienda kwa mahospitali, watu wamelala kwa mahospitali, watu watembelee watu. Ni wa msimu wa kutembeleana, na tukitembeleana hivyo kila mtu ashike. Hata MCA kweli ni mtu wa kushindwa kusaidia watu 20 peke yake? Sidhani. So hii dunia yetu iko na ile ubinafsi ambao huanga nawaambia na kuwekeana lawama. So si wakati wa kuwekeana lawama. Kuna matajiri wengi wale matajiri mabilionea akina Kabogo, mko wapi? Tujaona mnakaribisha watu, mnakula tu peke yenu. Sawa, haina shida, mali ni yenyu, lakini all in all, kijumla tuache kulia ya kwamba ati watu wengine wanakula na wengine hawana. So ni wale ambao ni watu wetu, wale wa karibu. Ukiona MP wako haja kukaribisha, mwende mkule, yani hajakaribisha mtu hata mmoja. Weka hiyo kama question kima kikubwa sana. Kukula si kitu ya kunyimana, mtu wangu. Sisi haswa kama Wakenya, ukiona mtu hakaribishi watu kukula, kama utaona akina Babu Owino akikaribisha hata kama ni watu 100, wale ambao wanapiganianga, wanampigania akina Kimbikimbi, yani tuone mavideo kule wakikula, ujue kabisa ni kubaya. So in short, nashukuru Mungu, ni kwa sababu pali tumefika. Tunafaa tu kushukuru Mungu kwa sababu hai ni jambo la maana sana. Tunaenda kurukisha mwaka mpya. Kama sio Mungu hatungekuwa hapa, kwa sababu hata serikali imetulet down kwa njia moja wala nyingine, lakini all in all hawezi fanya kila kitu. Ruto pia ni mtu, na msisahau corruption ambayo iko Kenya. Haiwezi yeye peke yake, na mambo mengine anapigania kama zile za housing, aweze kupatia watu kazi, zinapingwa katika kiofisi za kimataifa, za kisheria. So all in all, unakuta kuna upingamizi mkubwa sana. Mafuta imekuwa bei ghali, safari, nauli kufika hapa na pale ni shida. School fees Januari zinatuogojea, watu kulipa manyumba, kuna wengine wamekosa makazi, makazi mengi yameweza kufungwa. So ni kumaanisha mambo ni mengi Kenya, muda ni mchache. Kwa ground ni kubaya, si jinsi ambavyo unafikiria. The same same same, the love of people inadidimia. Unakuta upendo wa watu unadidimia na rate ingine kubwa sana. Watu hawapendani siku hizi, watu wanajikalisha. Kuna mtu ameamua leo siendi ushago, Leo afadhali nikule peke yangu na tumarafiki hapo hivyo, marafiki ambao ni mabwenyenye kama wao. Kuna watu wamekakataa kabisa kufika nyumbani kabisa, ni aibu kwao. Ni afadhali muende mpike githeri, muende mkae pamoja kwa amani kuliko kufanya fest ambayo ni ya kujionyesha. Kuna mtu tu amechukua bibi ya mtu amepeleka Mombasa. Kuna mtu amefanya jambo ambalo hiyo pesa maybe ingesaidia watu wawili watatu, lakini ni kama kawaida, si ni binadamu na tumepungukiwa na sio kupenda kwetu. So ni msimu wa Krismasi, mi jambo ambalo naweza sema ni watu waendeshe pia gari pole pole. Watu wanafanya mambo zingine kwa haraka sana, watu wanakimbia hapa na pale. Nawaombea baraka za Mungu ya kwamba watu waweze kuendesha gari pole pole, ni kwa sababu ni mioyo za watu wamebeba, na kuna watu wanataka kuona next year, wako na jamii zao, wako na watoto, wako na watu ambao wanataka kulisha. So tukue wapole. Kwanza hiyo watu ati wananyongwa na chapati ni ukweli na si jokes by the way. So watu wakuwa pole, tupendane, tuache kuwekeana malawama. Wacheni tuanze next year kwa nguvu zingine nyingi sana. Wacheni tuachane na wanasiasa wapige siasa zao. Ni vizuri kuwakashifu jinsi ambavyo tunawakashifu, lakini tusiwaeke kipao mbele, because kama leo hii kama sitaona viongozi ambao tuliwachagua wakiwa pamoja na sisi tukikula pamoja na wao, basi si viongozi. Viongozi ni wale wale wanatupeleka kwa maandamano, tunapigana, lakini wao wanaenda kukula Hilton na hoteli kama zingine. So Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na wish you all the best, mkuwe na wakati mzuri sana, ni Christmas nzuri sana, na maybe ningeonyesha kidogo kidogo tu kidogo, niko huku Germany, wacheni niwaonyeshe tu barabara venye tunaishi. Niko pale kwa ushago, niko kwa hoteli, mnaona kama venye iko, siko ofisi yangu. So nimekuja kutembea, lakini nimefika sehemu za milima, nimefika maushago kabisa. So ningetaka maybe niwaonyeshe kidogo jinsi ambavyo kuko, na pia kuwawish tu uko ndani Krismasi, na mkuwe na mwaka mpya, mrukishe mwaka mpya, mkuwe na wakati mzuri sana. May God bless you so much. Mkuwe na, yani asanteni sana mtu yote ambaye amenisupport, kusubscribe tu, kufinya tu kidunde hapo. Haikost chochote, lakini mimi nashukuru sana. May God bless you so much. Mkuwe na wakati mzuri sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao. Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na tunapoendelea na mambo na ulimwengu, leo hii niko katika street za Germany. Nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo mambo iko, Krismasi venye inasherekewa, utulivu ambao uko tukilinganisha na Waafrika haswa wa Kenya. Unajua sasa ndio shamra shamra, mambo ni mengi Kenya. Sasa ni wakati wa familia kukutana, majamii na marafiki kufika katika kijiji na haswa kutembelea ile shule ya msingi ambayo mtu alikuwa anasomea ama primary school. So watu wanataka sana kufika pale na lazima watembelee ule mwalimu ambaye alikuwa anawasomesha hesabu, mwalimu wa hesabu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? So kwa ufupi, Wakenya wakati huu tunautumia vizuri sana, tunautumia vizuri sana. Watu wanamiminika katika makanisa. Hilo ndilo jambo ambalo mimi hunifurahisha sana, ya kwamba Wakenya kuwe na shida kusiwe na shida, sisi ni watu ambao tunaamini Mungu na tunaomba sana, na niposa unaona hata kisiasa nchini Kenya, mtu akiguza mambo na kanisa unasikia hachaguliwi tena. Wakati Raila tu alitaja kuhusu kanisa akasema kuna kanisa zitafungwa, wakaelewa watu wakamuelewa vibaya jinsi ambavyo maybe hakuwa anataka kumaanisha. Hiyo siku ndio aliweza kulose mambo na uongozi wake. So wacheni sasa ni flip camera sasa. So niko katika kijiji kimoja kiko karibu, niko Bayern, wacha tuanze hivyo, niko Bayern. Bayern ni kama inaitwa Bundesland, ni kama county ambayo iko chini kabisa, iko southern part of Germany. Wanashikana huko na Austria na wanashikana na France.
So unaona kabisa mabarabara hizi ni barabara za kuingia mavijiji, so hizi si highway. Hizi ni barabara za kufika kwenye vijiji. Sijui kama tunaweza ona vizuri. So barabara zimeundwa vizuri, zina cross cut misitu. Kuna utulivu na kila pahali kuna sign kama hapo ni 50. So kwa huu mlima watu hawezi kimbiza zaidi ni kwa sababu hapa sasa kuna manyumba. Ukiona sign kama hiyo unajua kabisa huko kuna watu ambao wanaishi huko karibu. Yeah, so kuna utulivu mwingi sana. Maajabu unaona hata petrol station zimefunguliwa, so mambo zao huendelea 24 hours. Huku ni vijiji tu. Hii si town. Msimu wa Krismasi kuna utulivu mwingi sana, kuna magari mengi, watu walijipanga kitambo. Kwa hivyo si ati leo ndio wameanza hiyo safari ya kuenda kurudi manyumbani. Pia ni wakati wa kukaa na familia zao. Wajerumani wengi vitu za maofisi za kiserikali zote zimeweza kufungwa, so unakuta kwamba wamekaa nyumbani, so hawako makazini, isipokuwa mambo kama hospitali. Unajua wagonjwa lazima wahudumiwe kwa njia yoyote ile, usiku na mchana. So nyumba za wazee, mahospitali, kuna mambo kama yale ambayo yanaendelea kama kawaida, lakini sasa tunaona ya kwamba wengi wameweza kukua manyumbani na waendi kufanya kazi. So hapa ni 50 km per hour kwa sababu ni manyumbani. So hizi ni barabara za mikato, hizi si highway, hizi si zile zinaitwa autobahn, so si highway, hii si Thika Road. Hizi ni tu za mikato tu kwa sababu zinapitia kwenye nyumba za watu. Yeah, so nitakuletea moja kwa moja nionyeshe jinsi ambavyo sasa hii tu ni barabara tu, nilikuwa nataka nionyeshe traffic kwao venye iko imetulia sana. So msimu kama huu wa 25th huu wa Krismasi hakuna ule msongamano wa magari, watu wako manyumbani wametulia. Ni wakati wa familia, ni wakati wa kukaa pamoja na familia. Si wakati wa kutembea sana. So hawa tu ni watu wana cross cut, anafika pale anarudi. Wengi unaona wamepark, wameshafika manyumbani, so wako wametulia. Na usisahau kabisa ni watu wa Kristo. So Wajerumani wengi saa hii wako makanisani wamemiminika. Saa hii kuna kanisa hata zingine uanga wana book appointment za kuweza kufika pale kwa sababu utakuta hakuna kiti. So ni msimu ambao wanaamini Mungu. Wanaamini Mungu wakati wa Krismasi sana sana sana. So wanaendea zile baraka zao. Yeah. Jambo lingine naweza zungumzia ni kuhusu hewa. Kuna baridi sana, so ni wakati wao wa snow. Lakini saa hii imeweza kupungua. So wakati huu ni baridi tu, ni kwa sababu kulinyesha siku mbili tatu. So kwa ufupi hamuna nini? Hamuna snow. So mkiona hakuna snow msikadhani kuna kaa aje. Hapana, ni msimu wa winter. So wako na winter, ni baridi kabisa. Jambo lingine, hawa watu wanakuanga na heshima sana kutii sheria za barabara, mambo kama yale. Unakuta kabisa, kwa mfano, hakuna mtu ambaye anaweza vuka mataa yakiwa red. So nikiwa yellow ndio hiyo green, wanaweza kuvuka. Sheria na masharti za barabara, hata kama kuna gari, hata kama ni usiku. Na hapo wanauza Audi mpya. Wow. Hapo kuna Audi house. So wanauza hizi magari za Audi. Aha. So haya ni magari mapya kabisa. Magari mapya 0 kilometers. So sheria na masharti kufuatwa. So leo hii hakuna duka hata moja imefunguliwa. So kama mtu akufanya shopping yake, utakula kenye umefreeze kwa sababu hakuna story na kukula. Haya tu ni maisha Ulaya. Kwa muktasari tu peke yake. Na kuna utulivu mwingi sana, kuna utulivu mwingi sana tukirejelea mambo na barabara. Kama nawaambia, hizi ni barabara za vijiji zina connect vijiji. Ni kama venye unaweza toka ni wapi ni wapi ni wapi, hata sijui Naivasha, uingie hapo ndani ufike huko kwa milima. So Kuna towns nyingi sana, kuna vijiji. Ukitoka hii moja ufike ingine ni kijiji kijiji. So hizi ndio barabara zinakaa hivyo. Yes, so in short, hapa naona sign hii inaenda Nuremberg. So niko huku chini kabisa, nimekuja kutembea niweze kujiangalilia hii dunia. Kila pahali wanauza magari, hata hiyo sign kampuni nyingine inauza magari, magari mapya kabisa. In roundabout. Okay, so watu wangu na wish all the best, Merry Christmas mkiwa na familia mtulie, mkuwe watu watulivu, tuombeane, tukue pamoja kwa utulivu. Ni wakati wa kukula pamoja. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kusubscribe, like and share. Nitakuwa nawaletea video kuhusu mambo na culture zao, kukula. So kuna video nyingi sana ambazo zitaweza kukua zinakuja. I wish you all the best. May God bless you so much. God bless you so much, so much. Tutaonana wakati mwingine. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.